Kwa tumalizie na Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7. Kuna pointi ya msingi sana hapa ambayo tunatakiwa tuielewe kwenye haya mambo. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kuna wale watu wanatoaga kwa manunguniko. Mungu anataka utoe kwa furaha. Utoe kwa nini?
Kwa furaha.
Haleluya.
Amen.
Moyo wa ukunjufu. Niwaambieni watu wa Mungu ukweli usio na makando kando. Kama unataka uame level, lazima utoe sio sadaka ya kawaida wala sio zaka. Haleluya.
Amen.
Unataka mpenyo kwenye familia yako, ishi maisha ya sacrifice. Kwanza mtumikie Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua hivi kuna hivi vitu vya tunamtumikia Mungu ya juu juu mno. Hatutakuja kumuona Mungu kwa staili hiyo, tutajichelewesha. Hivi kuna mtu leo ananielewa?
Amen.
Lazima tufike mahali tujitoe kwenye kanuni ya madhabahu. Lazima ujitoe kwenye hiyo madhabahu na uitumikie hiyo madhabahu. Mungu anataka tumwabudu, lakini pia tumtumikie. Yaani wengi waga tunaabudu tu ila hatutaki kumtumikia. Lazima tukubali kufanya nini?
Kumtumikia
Kumtumikia. Na kumtumikia sio kusimama hapa kuhubiri. Kuna mengi tunaweza tukajitoa kwa ajili ya Mungu. Kuna wakati watakuona kama umechanganyikiwa, lakini wewe umeamua kumtumikia nani? Mungu.
Mungu.
Kuna gharama utaingia kwa ajili ya Mungu. Kuna watu tukichelewa tu ibada dakika 20 tu ashakwazika. Wewe lini utatoa sacrifice? Lini? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi leo kuna mtu ananielewa?
Amina.
Vijana na waonea uchungu. Haleluya.
Amen.
Jamani, kuna kipindi huwa ni cha kujitoa. Na kipindi kizuri cha wewe kutoa sacrifice ni kile kipindi kila kitu kwenye maisha yako hakieleweki. Kila kitu hakifanye nini?
Hakieleweki.
Hakieleweki. Ukiona upo kwenye kipindi unamhitaji Mungu sana, usijifananishe na mtu mwingine. Yaani kuna mtu sasa unajifananisha na mtu ambaye angalau yeye maisha yake kalamani kameanza kuonekana. You will waste your time. Kuna mtu anaweza akachelewa ibada, it is okay. Wewe leo unachelewa kwa sababu gani? Neno linasema Mungu anampenda anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Kuna wakati tunafanya mambo ya Mungu kwa ajili ya mtumishi. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tunakuja hapa kanisani kwa ajili ya nani?
Ya mtumishi.
Ya mtumishi. Sasa mimi siwezi nikakubariki, mimi siwezi nikabadilisha maisha yako. Mimi mwenyewe nahitaji Mungu anibadilishie maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Wote tunamhitaji Mungu. Mimi mwenyewe nimekuja kwa ajili ya Mungu. Tukiomba na mimi naomba, tukisifu na mimi nasifu. Haleluya.
Amen.
Wote tunamtaka Mungu. Lazima uwe na ule moyo wa kupenda. Moyo wa nini?
Wa kupenda.
Naomba nirudie hii point tena. Watu wa Mungu tuko pamoja. Moyo wa nini?
Amen. Wa kupenda.
Moyo wa kupenda. Penda kumtumikia Mungu. Kwa sababu hapo ndipo kuna majibu. Mungu anaangalia mioyo. Ngoja nikwambie madhara ya kutokufuata hii kanuni. Sema amen.
Amen.
Wangapi wanamjua Kaini? Kaini alipeleka sadaka kwa Mungu, si ndio?
Amen.
Habili naye alipeleka nini?
Sadaka.
Sadaka. Habili akakubaliwa, si ndio?
Amen.
Kaini Mungu akafanya nini?
Kataa.
Akaikataa. Sasa Kaini akakasirika. Mungu akamwambiaje Kaini? Alimwambia hivi, wewe Kaini, umeona Habili alivyofanya? Na wewe nenda ujifunze, na wewe ukitenda hivyo utakubaliwa. Ndivyo Mungu alivyomwambia.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana niwaambieni, Mungu huwa anatushangaa tunapokataa kujifunza kwa watu ambao, haleluya, wamefuata kanuni, wamefanikiwa, hatutaki kwenda kujifunza kwao.
Amen.
Matokeo yake Kaini alitafuta kumuua nani? Habili, na alimuua. Na alimuua. Na alimuua kweli. It is not a joke. Japo ulikuwa ni unabii. Haleluya.
Amen.
Kwamba kuna siku watu watamuua Kristo na damu yake itamwagika kwa ajili ya ulimwengu. It was a prophecy. Ndio maana Mungu aliruhusu. Sema amen.
Amen.
Kama alivyoruhusu amuue Kristo. Lakini turudi. Wote tunasali kanisa hili, si ndio?
Ndio.
Hivi humu ndani hamna watu ambao wamefanya vizuri ukajifunza kwao? Hawapo. Usipojifunza utawachukia. Ile roho ya Kaini itafanya nini? Itakuingia. Hivi leo kuna mtu ananielewa?
Amen.
Tunaona tunaojifunza hapa kwa pamoja.
Amen.
Kuna watu wengine wanaelewa, kuna wengine anapitiliza, yani kipita sikio hili. Alafu miaka mitatu ijayo watakuwa wanatupiga vita. Pastor Baraka yule ni muongo bana. Kama kweli watu walingekuwa na mimi ningebarikiwa. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yule ni muongo. Yule aliyetoa ule ushuhuda ulikuwa uongo. Utaingiwa na roho ya uasi. Madhabahu ya utoaji jamani, heshimuni. Anania na Safira walifia kwenye ile madhabahu kwa sababu walipeleka sadaka ambayo sio yenyewe. Fanya kwa moyo wa kupenda. Jifunze. Ukiona umetoa hujapata matokeo, jifunze. Mungu alimwambia Kaini, kajifunze, usikasirike. Kuna watu wakitoaga wasipopata matokeo wanawahi kukasirika. Huo ni moyo wa Kaini umekuingia. Unaweza kusema mbona wengine wanabarikiwa, mimi mbona kama niko pale pale, mbona aga mimi natoaga sana. Sasa wewe ukitoa sadaka, anayeweka vema ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Habili alipeleka, Mungu akakubali. Huenda wewe kila unachopeleka Mungu aga anakataa. Lazima urudi, Baba, huwa nakosea wapi? Kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Kuna watu wanafikiri Mungu anapokea amount. Mungu apokea amount, my friend. So, unaweza ukapeleka milioni 20 na Mungu akasema sijaona ulichofanya. Mungu angalia amount. Mungu kwanza anaangalia moyo. Anaangalia nini?
Moyo
Moyo. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapo kuwa.
kuwepo.
Kwa Mungu anaanza na moyo. Wote tumekuja kwenye ibada, ila ni mioyo mingapi iko hapa? Mungu ndo anaanza na hicho. Wote leo tulisifu, si ndio?
Amen.
Ila ni wangapi wamesifu kutoka moyoni? Wakati mwingine tunawasumbua watumishi wa Mungu, wanakulazimisha uombe. Kwa nini? Moyo wa shida ni moyo. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Tukijifunza kuileta mioyo yetu mbele za Mungu, muda wa kuabudu tukaleta mioyo, muda wa maombi tukaleta mioyo, muda wa sadaka tukaleta mioyo, nawaambia tutaona Mungu anaingilia kati maisha yetu. Hakuna jambo nalipitia kwamba limemshinda Mungu. Hakuna kitu kwamba Mungu ameshindwa kukutendea. Mungu yuko tayari kufanya, ila kuna kitu anakusubiri kwenye kiwanja cha Arauna. Anakuambia tukakutane pale, lakini hujatokea bado. Mungu yuko tayari, lakini wewe hujawa tayari. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Yes. Mungu yuko tayari, wewe uko tayari. Anausubiri moyo wako utokee, hautokei. Alafu baadaye unaanza kumlalamikia. Na niwafundishe watu wa Mungu wa mahali hapa, usipende kumlalamikia Mungu. Hata kama umepatwa na jambo gani baya, usianze kumlaumu Mungu. Mungu hajawahi kufanya kosa. Mungu hajawahi kufanya nini?
Kosa.
Mungu hajawahi kufanya nini?
Kosa.
Yes. Nani ameelewa neno la leo?
Amen.
Umepata kitu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Nataka twende tukaombe. Unataka Mungu aingilie kati. Sacrifice.
Amen.
Sacrifice. Usiogope kufunga.
Amen.
Ukifunga hautakufa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukifunga hautafanya nini?
Sitakufa.
Hautakufa. Funga, omba, toa. Siku Mungu alikwambia toa nusu ya mshahara, wanachuo. Wanachuo.
Hivi unajua kuna mtu kutoa tu zaka ya boom. Zaka ya nini? Hivi unajua kwenye Luka sura ya 16 unajua anasemaje?
Ya boom.
Anasema tumieni fedha ya udhalimu. Yaani maana yake tumia hela ambayo sio yako. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Yaani boom hiyo sio hela yako. Hiyo sio.
Hela yangu.
Yaani ni kama vile umepewa dhamana. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Ila unaenda ukasoma ile Luka sura ya 16 utaona yanayoyaongea. Anakuambia tumia hela ambayo sio yako upate hela ambayo ni ya kwako. Yaani unaweza ukachukua hilo boom ambalo sio hela yako ukaipanda mbegu ikasababisha ile unamaliza tu chuo mbap, milango yako inafunguka.
Amen.
Wengi wakiwa chuo wanafikiri pia watakapoanza maisha wataanzia pale walipoishia. Subirieni. Unamaliza maisha kama mwanachuo, unaenda mtaani unaanzia kama mtu aliyemaliza rasa. Ndio utaona umuhimu wa zile sadaka. Haleluya.
Amen.
Mimi sielewagi mtu tu anayeshindwa kutoa zaka, mimi namshangaa. Zaka tu 10% bado inakushinda. Mtu akipewa sadaka ya zaka anahama na kanisa. Hem, tubadilike. Mwezi huu tunataka tumuone Mungu.
Amen. Amina.
Nataka hapo atokee watu ambao unamaliza miaka 3 hujawahi kuacha kutoa zaka hata siku hii.
Moja.
Sio kwamba mambo yote yatanyooka, mambo haga yanyoki, na hizo siku mambo hayajanyoka, Mungu atakujaribu auone moyo wako.
Amen. Amina.
Tusimame. Tusimame. Tusimame.